Nimemwona.
Jana Simba walicheza na kipindi cha pili, walicheza na striker wawili.
Yeah.
Unaweza kulibariki.
Yeah, of course unaweza kulibariki kwa sababu itategemea na sifa zao washambuliaji. Kama wana sifa zinazotofautiana, unaweza kuwatumia washambuliaji wawili na mambo yakaenda vizuri kabisa bila shida yoyote.
Na wote walitoa assist jana za mabao.
Yeah, of course. Na hiyo ni kwa sababu ya namna ambavyo pia timu ilikuwa inacheza na namna ambavyo washambuliaji walipeana majukumu. Yaani wote hawakusimama kama standing striker kwamba wote wanasubiria mipira. Unaona wanapishana hivi, huyu anaenda kushoto, huyu anaenda kulia. Kwa ukiwa na washambuliaji wa aina ile, hata ukiwachezesha wawili unacheza vizuri kabisa. Kipindi cha nyuma kidogo Simba iliwahi kuwa na John Bocco, Meddie Kagere na Chris Mugalu. Kuna mechi unaona wanacheza wanapishana mmoja mmoja, lakini kuna mechi unakuta wanacheza wawili, lakini wakicheza wawili lazima John Bocco atakuwepo ndani, aidha atacheza Bocco na Kagere au Bocco na Chris Mugalu, kwa sababu
Na mara nyingi huwa akiwepo Bocco lazima atoe pasi.
kwa sababu ya utofauti wa sifa zao, na ndio hicho ambacho pia Fadlu ananufaika nacho kwenye klabu ya Simba kuwatumia watu wawili, kwa sababu wana sifa zinazotofautiana. Kwa hiyo akiwaweka katikati, wani wanajuana wenyewe kwamba Ateba akiwa pale mimi nikae wapi, Mukwala nikiwa pale na mimi na Mukwala akae wapi. Kwa hiyo wanajuana vizuri na wote, kwa sababu wana sifa zinazotofautiana, na ule urahisi wa kuwatumia wote wawili na kukupa matokeo ambayo ni mazuri. Ni kama sasa hivi Yanga hata ukimtumia Clement Mzize na Kennedy Musonda au Mzize na Dube ni sawa, kwa sababu wote ni washambuliaji, lakini wana sifa zinazotofautiana.